For persons under the age of 16. Parental guidance is advised.
Dira ya Mwanamke, dira ya mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji, karibu katika Dira ya Mwanamke. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Mtazamaji, wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa Ramadhan haswa kwa mwanamke, na tukaweza kuona mengi, haswa ukiona kwamba Ramadhani ni mwezi mwanamke anaweza kupata thawabu nyingi, na pia Sheikh akaweza kutueleza vipi mwanamke ameinuliwa hadhi yake na Mwenyezi Mungu. Na hii leo tutaangalia maswala ya tabia za Ramadhani. Najua unajiuliza ni nini hiyo, ni mambo gani? Maanake kuna vitabia ambao haswa kama wanawake tuko nazo, na huwa mara nyingi ndio tunaambiwa ndio zinatuingiza motoni. Je, tabia hizi tunaweza epukana nazo mwezi wa Ramadhani? Na iwapo tutaweza kuepukana nazo, basi ni kwa nini sisi kama wanawake hatuwezi achana nazo? Najua unajiuliza ni tabia gani, lakini Sheikh ataweza kuzitaja kwa kina, natumai utaweza kumsikiza kwa makini uweze kufaidika, kwani mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kuweza kujirekebisha na kuweza kusamehewa na tabia zetu ziweze kuwa ni zile ambazo zinatakikana katika mwongozo wa dini. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Shukran. Alhamdulillah almahmud bikulli hamdi. Wassalatu wassalamu ala nabiyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina wal muslimin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tukatika kufurahikia kukongowea utukufu wa mwezi wa Ramadhan ambao umekuja na ajili walengwa ni sisi. Matukufu yote ya Ramadhan ni zawadi kubwa, ni uongofu mkubwa, ni busara kubwa waliopewa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani yenyewe isemavyo. Sasa Qur'ani imetueleza hadithi za Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu mkubwa, ametueleza Ramadhani si vile tu ifikiriavyo na ufungavyo mara nyingine, lakini ina tabia zake za kheri, na Ramadhani haipendi kusongezeka katika tabia chafu hata kidogo. Kwa hivi twapaswa kuwajulisha wahusika wenye kufunga ili waweze kujipamba nazo, tuone zile rehma na amani na furaha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupangia katika mfungo wa Ramadhani. Kwanza msikize mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asema mumelazimishwa nyinyi Waislamu wa wakati huu kama walivyolazimishwa Waislamu wa wakati uliopita, na wanatarajiwa watu wote wawe ni Waislamu, ni wenye kusalimu amri za mikono yao, midomo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba watu. Mwenyewe asema sababu ya kuwaumba, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba mwanadamu wala jini ila hapa atakiwa kuniabudu mimi, anisikize nalotaka afanye. Katika kuja Mambo yalivyokuja, imekuja kwamba kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Moja katika nguzo za Uislamu. Uislamu una nguzo zake tano, moja ni hii kufunga. Sasa isikize vile ilivyokuja. Kutiba alaikumus siyam, nyinyi watu mumeandikiwa, mumelazimishwa kufunga. Kufunga. Na Mwenyezi Mungu hampi mwanadamu jambo asiloliweza. Tufahamiana vizuri katika mipango mingi ya kiibada na nini, Mwenyezi Mungu anatu kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisifu kwamba dini hii ni nyepesi sana. Mshaona kelele hizi za kufunga na hivi na hivi na hivi, siku ya kwanza, siku ya pili, waona ni kawaida. Hufika siku za kufungua, wewe ukawa bado waona mfunga kwa namna ilivyo nyepesi. Ni tabia ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu akikuwafikia kukupa utaiona ni sahali sana. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Usidharau Ramadhani, usihepe Ramadhani, usiisumbue Ramadhani. Imekuja ni kiasi cha uwezo aujuao Mungu kwamba wewe waweza kufunga, ndio sababu ukapewa. Sasa vile vile tuliwalazimisha kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum. Vile vile ibada hii ni ibada ya ulimwengu mzima, karni zote, taimu zote, kwa sababu aya hapa yatujulisha umma uliokuwa kabla yetu pia ulikuwa umelazimishwa kufunga. Wamefunga watu, na ni kama nilivyowaeleza kuwagusia kidogo, kuna mtihani katika ulimwengu wa njaa. Mtihani huu auletaye ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu mara nyingine, kwa sababu tuambiwa wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu, tutawaonjesha, tutawapa mitihani kwa jambo kama wasiwasi, waljuu, njaa, wa naqsin min alamwal, mapato yatapungua, mtakuwa hamwezi kumudu kununua kila mtakacho, mambo kama hayo. Wal anfus, watu waliokuwa misaada yenu watakufa. Mtu uliokuwa ukimtegemea ni babako, ni mpaka upate jina, wewe ulikuwa ni Muhammad, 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 wewe ulikuwa ni Salma, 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 sasa waitwa yatima. Tuenda vizuri. Mwenyezi Mungu ataondoa watu ambao nafsi ambazo mlikuwa mwazitegemea. Wathamarati, Mwenyezi Mungu ataondoa mpaka neema ya chakula kilichokuwa kingi, kilichokuwa kwa wingi, mpaka vyakula vilikuwa miti inazaa mpaka vitu vinaozea chini, watu hawajavichukua. Lakini kutakuja time Mwenyezi Mungu atapunguza mazao, atapunguza, mara sikia mchele huu hakuna, mara wasikia maharage kitumbo hakuna, mara wasikia sijui hivi. Ni mambo yako ulimwenguni, basi na mafuta sijui na vitu gani na hivi na hivi kadha wa kadha. Mtakapopatikana na katika hali na namna hii, wabashiri sabirin, fanyeni subra. Ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ameuleta ajua ni kwa ajili gani. Tutaona mbele ya kazi za saumu na tabia zake, kwa nini kumekuja hii. Na kwa sababu ni jambo la lazima, wala nabluwannakum, ameapa Mwenyezi Mungu atafanya hivyo. Kama nilivyokueleza katika kipindi cha jana, usione kwamba njaa inawapata tu maskini. Kuna matajiri hawana ruhusa ya kula kila kitu cha wadhuru. Kuna matajiri hawana ruhusa ya kula kiasi fulani tu, kitu tu kidogo, maji kidogo, Nini kidogo, sukari kidogo, vitu kidogo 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 kidogo, mpaka alalamika nyumbani kwake, asema hashibi, hiki chakula mnachonipa mimi jamani, hapana, mimi sishibi bwana, hebu lete na mayai, hebu lete na hivi.
Mm.
Aambiwa no, wako hakuna, si mmoja.
Wako.
Ushaona?
Mm.
Kwa sababu hii lazima muwe na ilmu ya kujifundisha. Bashiri sabirin, wape furaha watakaosubiri katika jambo hii. Mwenyezi Mungu amekupa cha kujifundisha kusubiri. Ukishampa mwanadamu kukaa na njaa akavumilia kwa time ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe hapa atuambia itakuwa hii Ramadhani katika ayaman ma'dudat, katika siku kadha tu, si maisha, mkwambia kufunga maisha, ayaman ma'dudat.
Sheikh, Umetaja siku kidogo, na wiki iliyopita uliweza kutuzungumzia kuhusiana na zile ibada ambazo tunafanya. Ukiangalia yule mwanamke ambaye yufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, ataweza kujipanga vipi? Maanake wanawake wengi huwa wanataka kusoma Qur'an kwa muda, wanaweza jipanga vipi? Kwa sababu ni swali ambalo mpaka kuna mtu aliniuliza, nikasema nitakuuliza kabla sijalisahau.
Wewe la'allakum tattaqun, wewe panga kumcha Mungu, hakuna kitu utaweza kufanya.
Mm-hmm.
Wewe panga kumcha Mwenyezi Mungu. Wewe wafanya kazi, masaa yako ya kazi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Mm. Mm.
Hii Qur'ani unaambiwa soma hata ma yatayassara minhu, hata uchache wa ile Qur'ani. Sijui kama kazini tuna break.
Tuelewana? Mm.
Hizi break tulikuwa tukizitumia kwa chai na bajia na chips. Zitumie ma tayassara min alquran. Soma, jitenge usome Qurani. Mwenyezi Mungu katika majina yake aitwa Ash-Shakur. Mwenyezi Mungu yushukuru unalomfanyia Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi hii habari yataka program.
Mm.
Wewe panga.
Mm.
Tenda vizuri. Ungealikwa harusi na uko kazini, ungejua namna ya siku gani utaomba off, siku gani utakwenda, leo utavaa kipi cha kuonekana angalau uko standby. Unaona? Hii la'allakum tattaqun. Katika tabia za Ramadhani ni ucha Mungu.
Mm.
Kucha Mungu ni kumfanyia Mungu atakalo, kuliacha Mungu asilolitaka. Hakuna deal kubwa hapo.
Mm.
Twenda tuna kipindi cha chai ya saa 10, sote huacha kalamu tukaacha kompyuta, pap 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 pap, chai lete, chai lete. Kuna watu waikata kavu, kuna watu waikata na vitoweo. Iko hakuna ibtisamu, nasema kweli au?
Iko.
Sasa ni program.
Mm.
Katika wakati huu hakuna tena habari ya chai ya saa 10. Katika wakati huu wa kufunga hakuna tena vitumbua vya saa 10. Hakuna tena keki za saa 10. Program, dakika zako hizi, kimbilia, pata udhu wako, kaa smart, soma aya 10 za Qur'an. Soma aya 5 za Qur'an. Soma 2. Tuelewana vizuri. Bora umeona kwamba umeitikia mwito wa kwamba hii Qur'ani tumeiteremsha katika mwezi wa Ramadhani ikiwa ni uongozi wenu. Si kuwa wewe ukisoma Qur'ani apata thawabu Mungu au ampelekea Mungu. Hii Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi, imeteremshwa Qur'ani hii, umuhimu wake ni wa kuwaongoza watu.
Mm. Mm.
Kila ulitakalo, kila lilo lazima, kila lilo hivi limepangwa katika wewe kuisoma Qur'ani.
Mm.
Sasa isome Qur'ani ya faida. Napanga leo aya 10 hizi nitasoma, lakini ninachukua na tafsiri yake.
Mm.
Aya 10 hizi nataka leo kuzijua zasemaje. Wende mbele, wende mbele, wende mbele kidogo kidogo. Au morning break ile ya saa 4 nitasoma Qur'ani, ni wahi kabisa. Lakini hii ya saa 10 zile yale niliyoyasoma mimi mwenyewe nataka nipate tafsiri za Kiingereza ziko, tafsiri za Kiswahili ziko, tafsiri ya Kikuyu iko, tafsiri za lugha chungu nzima Qur'ani yapatikana.
Mm.
Kwa hivi hakuna hii habari ya kuwa wewe utuambie kwa sababu wafanyakazi ndio umetoka katika mipango ya Mungu kwa sababu wewe wafanyakazi.
Wacha nikusimamishe hapo Sheikh kidogo.
Mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usio mrefu. Usiende mbali.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mtazamaji, karibu katika Dira ya Mwanamke wa mwitu ya pili. Kama ni mwanzo unaungana nasi, karibu tena, na hilo tunazungumzia tabia za Ramadhan. Sheikh, ulikuwa unaendelea na nukta muhimu kuhusiana na hiyo.
Naam. Mwisho tunaambiwa bashiri as-sabirin. Mitihani itakuja, njaa itakuja, wasiwasi utakuja, yaitwaje hapa, upungufu wa mali, cha kushika mkononi kitapungua. Katika waliokuwa wakukusaidia kuna watakaokufa, kuna mambo kadha wa kadha, chakula kitakosekana mara nyingine. Kama tulivyoona mivua ilisimama, mivua ilipokuja hata kile tulichokipanda mvua ikachukua. Sasa kuna mitihani kadha wa kadha. Bashiri sabirin, wape furaha wale waliosubiri. Ni hatua gani uliochukua katika mitihani hii kumsaidia mwenzio? Tumekupa ulipokuwa hujafunga, hukuwa wajua uchungu wa njaa hivyo. Akija mtu kukuomba wewe waondoe udhia, wampa shilingi 10 ende zake. Ile unayompa ni asiwe karibu yangu, huyo aondoke. Tuelewa vizuri. Shilingi 10 hii ni fare tu umempa ya kwenda na kurudi kesho. Tuelewana vizuri. Lakini umechukua hatua gani? Njaa imefika. Mengine hukuyaona, lakini njaa imefika. Mafunzo ya Kiislamu ya kwambia usiwe choyo. Chakula cha mmoja chaweza kutosha watu wawili. Chakula cha watu wawili chaweza kutosha watu wanne. Chakula cha watu wanne chaweza kutosha watu wanane. Katika utaratibu huu na wewe umefunga. Kwa nini? Kwa sababu habari iliyoko muhimu katika kazi hii ni kwamba kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Nabii Muhammad mwalimu mkubwa huyu katika wanadamu. Ameletwa kuwa mwalimu wa umma. Ameletwa huyu kama kundi la walimu wenzake, mnaambiwa fabihudahu muqtadi, wafuate mitume walivyopeleka maisha yao katika kila sampuli ya mitume katika kila umma. Tuelewa vizuri. Amekuja huyu kuhitimisha yale mambo ya umma wote, ya mitume wote, yeye amekuja kuyaonesha kwa muda mfupi sana. Ameyatrain kwa muda mfupi sana, ametuacha. Tuenda vizuri. Sasa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hizi ndio tabia za Ramadhani. Ukikosa tabia hizi usipoteze wakati. Shaelewa vizuri, maana kutakuwa wewe hukuitambua hiyo. La'allakum tattakuna, ili mupate kumcha Mungu. Katika maana nyingine ya atakwa ni kujikinga na maafa wewe na wenzio. Tuenda vizuri. Sasa alikuwa Mtume ajwada nasi, tabia yake yeye hasukumi na ni karimu sana. Hakuna hailali shilingi kwake ikiwa kuna mtu yuaihitajia mbele huko. Tuelewana vizuri? Hivyo ndivyo alivyokuwa. Kituma watu hasa, nataka kwenda kulala, kuna dirham 2, Bilal, hebu toko niangalilie mtaani nani mwenye dharura, nisipate mimi usingizi, kumbe kuna watu watakesha na senti ziko hapo. Huo ndio Uramadhani ulivyo, kwa sababu umepewa, imekuja Ramadhani haikubagua mtu. Mtume afunga, sahaba iwafunga, nani yoyote. Kutiba alaikum ya ayyuhalladhina amanu, ni lazima kwenu nyote hii. Sasa wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan Nabii Muhammad anarudufu, anaongeza ukarimu wake zaidi, kwa sababu yeye amepata kukumbushwa kwa njaa aliyonayo, amewaona wake zake, yule ampata usingizi, yule hawezi kulala, yule hawezi kusema, yule hawezi hivyo.
Mhm. Mm.
Tabia za watu. Mtume hakuwa mtume akaenda akatafutiwa palace akawekewa, pana, amekaa tena jirani na msikiti. Wanaokuja wote wanaoswali wote wamekuja, wakati huo msikiti ni huu mmoja wake. Sasa
Mhm.
wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril, hakuwa free Nabii Muhammad hakuwa free.
Mm.
Yeye amesema katika hadithi yake, Mwenyezi Mungu amelazimisha watu kufunga mchana, mimi nimewapa watu shughuli za kufanya. Anza yeye. Desturi ya mtume wetu huyu, jambo la majukumu yale yaliyoiva, aanza yeye. Sasa hina yalqahu Jibril, ungeteremsha wewe Jibril ankuja na kanzi nayo, ungeona mtu kweli?
Mhm.
Ungetoka wewe hata chooni ungekwenda? Jibril malaika ambaye amwambia mtume sisi tunakuja. Kuna wakati alimwambia tukutamani Jibril, siku nyingi hutembelei, twakumisi sana. Ambia Muhammad, sikatai, lakini mimi sishuki ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina nafasi ya kusema nitatembea ardhini tu, sina nafasi ya kusema ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wendapi watokapi. Twenda vizuri.
Tuende.
La yaasuna Allah ma amarahum, hawendi kinyume na amri za Mwenyezi Mungu malaika.
Mm.
Sasa
Mhm.
mtume pamoja na shughuli za mgeni mtukufu huyu
Mhm.
aliyekuwa akimjia, kana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, alikuwa Jibril huyu akija kila usiku wa Ramadhani. Wewe una shughuli zako na mtume afundishwa, fayudarisuhu alquran, anakuja kumsomesha na kumweleza Quran. Sasa katika wakati huo tabia za Ramadhani, fala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu Jibrilu ajwadu bilkhairi min arrihi almursala, muttafaqun alayh.
Mhm.
Alikuwa ana spidi ya kufanya mambo ya kheri kuliko upepo unaokwenda mbio. Panga ushapika, ushafinika, unkwenda zako tarawehe. Yatakayobakia baada ya tarawehe pengine utasimama qiyam, lakini kuna watu hawatakula daku, hawana chakula.
Mm.
Usingoje waje wakubishie, wakati ni mdogo sana. Wakati huo panga yule umjuae, ule umzoea, na uwatafute watu. Mtume anatuma masahaba kutafuta watu. Kuna wale yeye hawajua mwenyewe sana. Kuna watu ambao wakaa mitaani sehemu mbalimbali, mama fulani, mimi maji napata kwa tabu, yeye atayapata wapi? Utoe maji iende, utoe chakula kiende, utoe tende kama ni hivi tende. Usikae mpaka uje upewe habari kesho. Mbona ulegelegea hivyo saumu? Jana hatukula daku, wallahi tulijaribu, chakula kilikuwa tele hapa. Kwenda zako, chakula kilikuwa tele hapa, kwani hukuwajulia wenzako? Tabia za Ramadhani, waambiwa Mtume aongeza ukarimu double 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 double, ili aweze kuwafikia watu, awafikie wakosefu, awafikie walemavu, awafikie ambao hawana kazi, awafikie ambao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameileta problem ya njaa, ni jambo la lazima.
Niko na swali Sheikh.
Naam,
Kama watu ambao wanatoka kanda ya pwani, mara nyingi huwa wana visahani wabadilishana, lakini mara nyingi tutabadilishana na jirani yangu ninayemjua, familia yangu ninayemjua.
Naam, ndio
Je, wanawake tunapaswa kubadilisha fikra zetu, ubadilishe sahani na yule ambao hajiwezi, unajua, kuliko yule jirani yako ama familia yako wajua asiye ambayo wajiweza?
ibada, ungi wa watu kubadilishana chakula haswa katika mwezi wa Ramadhani.
Mm. Mm.
Mengine yaitwa bembe, sijui yaitwa nini, yaitwa nini. Ninavyoiona mimi ni fahari ya kuoneshana mapishi tu, kwa sababu hakuna atakayefanya mkate wake wa sinia Mungu akaujalie ukapanda sawasawa, akabisha vijumba vya maskini kuwaganyia.
Mm-hmm.
Mkate huu utampelekea fulani, ajua kuna mkate huu iko mami. Kwa hivi hii chakula tena wampelekea ambaye amepika chake, sahani za pishana, hii kenda na ile yaja, wewe ushashiba.
Mm. Ndapshana. Mm.
Na machakula maadamu kiniletwa ncha bembe, nchakula cha fahari kutoka kwa mwenzio wa fahari mwenzako, huwezi kuwapa wanyonge. Hata wafanyikazi wako uliolana nao bembe huwezi kuwapa, utawaambia wale chakula kilichobakia kilichofanyaje. Kwa hivi roho ya kupeana tunayo, tuwapeleka wapi? Ndiyo swali.
Mm-hmm.
Tusikizana vizuri mami, hapo ndiyo penye matatizo.
Tusikizana vizuri. Mm-hmm.
Sasa tuambiwa tuwe na tabia za Kiramadhani. Hatari iliyoko mami, hatari iliyoko kukosa kuwa na tabia za Ramadhani. Sikiza hadithi hii ya Imam Ahmad, Imam Hakim, asema Mtume, rubba saimin, huenda akapatikana yule ambaye afanya ibada ya kufunga, hadhuhu min siyamihi, kitu kikubwa alichokipata katika ufungaji wake, badala ya kupata thawabu na kupata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kubwa atakalolipata aljuu ni kule kuwa alishindana njaa tu, nothing else.
Mm-hmm.
Yeye kwa tabia alizonazo, kitu alichokipata ametia tabia mbovu katika mwezi wa Ramadhani, na amfunga kama wenziwe, amkula daku, amfanyaje, ankauka mate, hana hata pumzi hazitoki kwa kufunga. Lakini
Mm-hmm.
hadhuhu min siyamihi, jambo kubwa alilolipata kwa huko kufunga kwake ni aljuu walatashu, ni njaa na kiu tu, ndio kitu alichopata. Hana sababu moja ambapo Mwenyezi Mungu alipa kwa ukarimu wake. Kuna thawabu moja kwa moja, kuna moja kwa 10, kuna moja wanavyuoni watuambia, hadithi za Mtume zatuambia mpaka 700. Umfanya jambo moja, Mwenyezi Mungu akakulipa fadhila 700. Mungu si fadhila 700 za ofa za maskini kuwapa maskini.
Mm-hmm.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa thawabu 700 kwa sababu jambo moja. Lakini habari iliongeza hivi, Mungu asema, Mtume asema illa saum, Mungu asema isipokuwa kufunga, ana ajizi bihi. Pamoja na kwamba hizo 700 amempa mtu, kuna za saumu hazina hisabu. Mimi ndio nitakayempa mtu. Wewe upate multimilioni kwa vitabu zako, andika andika hivi vitabu tabu vyako, weka karatasi hapa, nisubiri, ni mimi nitakupa. Na wamuamini kwamba watoa na anacho cha kutoa. Je, Mungu tajiri wa matajiri, subhanallah, akwambia kufunga kwako niachia mimi. Uliacha chakula chako kwa sababu yangu. Ungetaka kula ungekula. Ikiwa kwa sababu ya watu hawa watu washinda nao, lakini sehemu za kujificha ukala ziko, sehemu za kujificha ukanywa ziko, sehemu za kujificha ukajirembesha utakavyo ziko. Hukufanya kwa sababu yangu, mimi ndio nitakayelipa saumu ya mtu.
Mm-hmm.
Tusikizana vizuri? Haya.
Tusikizana vizuri.
Ruba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu, huenda mtu katika kufunga alilokuwa amepata ni ile kuwa aliumwa na njaa tu, tumbo halikuwa na kitu.
Walatashi, na kiu ya maji aliipata, mashallah, shida nayo. Warubba qaimin, huenda yule aliyesimama kuswali, wewe muona yuko katika tarawih, yuko katika qiyamu layl, yuko katika mambo chungu nzima, lakini yote haya hadhuhu min qiyamihi as-sahar, alilopata kule kukesha tu, hakuna jambo lingine lolote, halipwi chochote, na ukarimu ni huu uliokuja kwa Mwenyezi Mungu. Amewafunga mashetani wasiwashawishi, lakini wewe mwenyewe ni shetani. Nini? Minal jinnati wanasi, majini mashetani na watu pia wamo mashetani. Ulichukuliwa na wenzio kwenda kukesha, ulichukuliwa na wenzio kwenda kucheza karata, ulichukuliwa na mwenzako kwenda kusimamisha makeram, ulichukuliwa kwenda kuweka tu baraza la kuzungumza, kusema huyu na kusema yule na kusema huyu na kumrudhi huyu. Twenda vizuri hizi habari hapa.
Tuende vizuri.
Kwa nini? Habari zilizoko hapa ni kwamba hadithi ya Imam Bukhari, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Angalia katika tabia za Ramadhani kule kuna tabia ya kuwa karimu, kuzidisha ukarimu, kuzidisha ukarimu. Natakiwa nifafanue zaidi. Watu ukiwaambia kwamba maskini waweza kuwapa maskini, hawaamini. Sawa. Amekuja mtu nyumbani kwa Mtume wakati kuna dhiki, inflation imejaa Madina, hali si nzuri. Wamekuja watu nini? Amekuja mama na watoto wake wawili, njaa. Mtume hayuko, yuko Mwana Aisha. Njaa. Mwana Aisha akasikia huruma sana, akaingia akachakura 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 akachakura, akapata tende tatu. Tende wewe huwezi kumpa mtu tende tatu kwa sababu kwa fahari yako utaonekana umaskini sana. Hizo si mpya, sitaki aibu mimi. Iko hakuna.
Iko.
Mwana Aisha potelea mbali, ndicho nilichopata. Nyumba sikumdanganya, haina mtu, akatoka na tembe tatu.
Tuweze kusimama hapa ama utamaliza kisa?
Tusimame.
Shukrani sana Sheikh. Mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada muda usio kwa mrefu, usiende mbali. Hii
Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu tena kipindi ni Dira ya Mwanamke. Katika awamu yetu ya pili, Sheikh ameweza kutueleza tabia moja ambayo ni muhimu ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuifanya, ukarimu. Jiulize swali katika mwezi huu wa Ramadhani, wiki ni ya tatu. Je, roho yako ni ya ukarimu? Unasaidia wasiojiweza? Ni swali muhimu kwa sababu mwisho wa siku ni mwezi ambao Sheikh alivyosema lazima tabia zetu zinyoke. Sheikh, karibu tena.
Shukran. Tuko katika kisa cha Mwana Aisha.
Tende tatu.
Mwana Aisha akatoka na tende tatu alizokuwa nazo, ndio akiba yake. Akifika akampa yule mama yake moja, akampa mtoto moja moja, na tende ya tatu akampa mtoto huyu wa pili. Njaa ilikuwa ya wauma wale watoto, wakakimbiza tende zao mdomoni haraka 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 haraka, wakainua mikono yao kwa mama yao, mama tende. Washakula zao, mama hajala yake akalinayo mkononi. Sasa hakumbishia tena Mwana Aisha, Aisha, niangalia nyingine, hawa nshakula zao na yangu waitaka, si wengekuwa tungekuwa sisi, au sivyo? Washanimalizia, washajimalizia na hii yangu waitaka. Hakumbishia tena Mwana Aisha.
Aisha amefanya ukarimu wake, ametoa alichonacho, na wewe toa ulichonacho. Aisha alikuwa na tatu, wewe una moja, bado yaitwa tende. Akaigawanya vipande viwili tende, akampa mtoto huyu nusu, akampa mtoto huyu. Wakala wakaondoka. Mtume aingia, Mtume aingia. Mwana Aisha ameadmire hiki kitendo. Ya Rasulullah, kisa kimetokea hapa sasa hivi kadha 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 kadha. Wallahi, Mtume amwambia arrahimuna yarhamuhumur rahman, bale wenye kusikitikia watu ndio wareheme wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaka nini zaidi ya hapo? Tufundishwe nini?
Mm.
Wewe wachukua chakula, wamwaga chakula, wenda mpapaka ambaye wajua hii hatamaliza. Wakati wewe wajifanya kwamba wewe ni mfungaji, umewasikitikia watu kwa sababu ya njaa na huzuni za ukosefu.
Mm.
Chakula mwaga, Sheikh.
Mm.
Watu wakipita kwako vyombo vyaoshwa, wataokota cha kuokota, hata kama ni hino hiki chakula hicho, msikitie maji, si tutakula hiki, si tutakula hiki, si tutakula hiki. Amefunga binti ya Mtume Muhammad, Fatma binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefunga kama watakavyofunga wanawake wa Kiislamu. Fatma binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga. Wakati huo ashaolewa, yuko kwa mumewe, lakini wala ngumu sana. Walifika pahali Sayyidina Ali hana kazi, Madina ni wageni, kwa ufupi hawajatatuka watu.
Mhm.
Mwana Fatma amefunga katika saumu zake, ama alipa au alikuwa sikuiona kwamba ni Ramadhani, lakini Fatma alikuwa amefunga.
Mhm.
Ikifika jioni akatafuta tafute na mumeo akapata sijui unga wa kufanya chapati moja mbili,
Mhm.
amestayarisha swali magharibi, mumewe aingie wafuturu. Kumebishwa,
Mm.
kumebishwa. Bishe za wakati ukiwa uko nyumbani, chakula huna na mtu abisha, maneno yatakayokutoka hapakuna wakati ila wakati huo. Ni hasadi hizi mtaani. Mwana Fatma hakujua habari hiyo, akafungua mlango. Nini? Kijana mwambia, njama, mimi ni yatima, sina namna. Mwana Fatma akaingia ndani, akaenda akachukua chakula akampa yule. Mwana Fatma binti ya Mtume Muhammad na babake yuhai. Ngoja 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 nenda kwa baba, na walikuwa kama jirani. Mwana Fatma akarudi nyumbani akafuturu maji, alichokuwa nacho cha pili ni maji, akaamka na saumu. Hayo maji ndio yaliokuwa futari, ndio yaliyokuwa daku. Ukiambiwa hii saumu kutiba ala alladhina kama kutiba ala alladhina min qablikum, wasikie waliokuwa kabla yetu, wasikie watu walioanza saumu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akarudi mwana Fatma akafunga.
Mhm.
Jioni kama ile koko kumebishwa. Wa kwanza alikuwa ni maskini, huyu ni yatima.
Mm.
Wa pili akafanya vile vile Fatma akafuturu maji, akaladaku maji, akaamka na saumu tena, akaamka na saumu tena. Jioni wakati kama ule, Mwenyezi Mungu akwambia atakupa, ataka kukujaribu. Ahasiba nnasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watakaa tu watu wakisema sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu, hupate mtihani. Binti ya Mtume Muhammad, tena katika mabinti akwambia Fatma ni kama ini langu linalomuudhi Fatma lanibabaisha mimi. Si mtoto, si chokora, mtoto mpenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Siku ya tatu kama hivyo, Fatuma akarudi akaenda zake akalala, akala daku maji, akaamka na somo. Basi siri hii hakusema Fatuma, aliisema Mwenyezi Mungu. Wayutimuna taama, Mwenyezi Mungu yuadmaya. Wayutimuna taama, ambao wanaweza kuwalisha watu chakula, miskinan wa yatiman wa asira. Mtu wa kwanza aliyebisha alikuwa ni maskini, mtu wa pili aliyebisha alikuwa ni yatima, mtu wa tatu alikuwa ni mkimbizi, hana Madina, ni mgeni, hana mtu, hana baba, hana mama, yeye tu na njaa. Mungu akaadmaya hii akaiteremsha. Ni aya ya soma mpaka leo, ni thawabu kuisoma aya hiyo. Nafikiri yapatikana katika Surati Al-Hashr, kitu kama hivyo. Tuendelea vizuri. Katika Uislamu sifa ni kwamba ni wale ambao Waislamu sifa yao, ukiikosa hii tafuta Uislamu wako watokapi. Wayuthiruna ala anfusihim, ni wale ambao waweza kujinyima wao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasas, hata kama alicho nacho ni kile kile, hata jali kukitoa kumpa mwingine, na yeye hana cha akiba. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, tumewapa kufunga ni funzo. Ulikuwa hujui kwa breakfast zako, hukuwa na habari kwa tea time yako, hukuwa na habari kwa lunch time yako. Kuna watu hawali lunch kwa sababu wana njaa. Sasa mtu amekula breakfast heavy, amerudi saa 4 amekula heavy. Ile mchana sababu ya kwenda kula ni kwa sababu ni time, ni lunch time, si kwa sababu ana njaa.
Ni wakati umefika.
Wakati umefika kwa kimaisha yao, ye ni aibu kuonekana kwamba hakwenda kula hata kama shiba. Huku Qurani yatuambia wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajinyima wao hata kama kitu ni kile kile atatoa. Hao ndio waliofaidi saum, na sisi Mwenyezi Mungu atatuongoza. Sasa Mtume alikuwa kama tulivyosema ukarimu wake. Kwa nini kuongeza ukarimu katika mwezi wa Ramadhani? Kuna siku 30 za kukaa na njaa za lazima, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Siku 30 ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakusema katika Qurani wale ambao ni wana nafasi wafunge, wale ambao ni maskini waende wakaoge pwani huko wafanyaje. Wote maskini, tajiri, wote wafunge. Maskini wanjifundisha nini? Matajiri wanjifundisha nini? Maskini wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtu amepata kipande cha mkate anagawanya na mwenziwe. Mtu amepata kipande cha hivi anagawanya na mwenziwe. Na wale matajiri uwanja ni wao, wataangalia kile watakachofanya. Binti ya Nabii Muhammad, si ninyi wanawake mwaitaka idhini? Huyo ni binti ya Nabii Muhammad, mpenzi wake. We chakula cha mtoto wako waweza kutoka mpa mtu, waweza kuhadhirisha akifa je? Lakini Fatma hakujali, kwa sababu amesoma taratibu ziliyoko. Mwenyezi Mungu ataleta. Kusema mtu ana njaa ni mtihani ameuleta Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu atawanyima watu pesa, atapunguza mapato. Mwenyezi Mungu atazipunguza riziki. Mtihani kuangalia ushujaa wa wanadamu, watachukua vipi nafasi ya kuweza kulisha wenzi wao, kuwasaidia wenzi wao na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi katika mambo ya kutisha hapa ni kwamba huenda akapatikana mwenye kufunga ikawa yeye katika somo yake ni njaa na kiu, na mwenye kusali hizo tahajjud na qiyamul laili ikawa yeye ampata kule kukesha tu, yeye hamu yake hasa wanawake kuangalia Perfume yake, kisha wengine waenda na vietezo huko, fu, fu, huku, huku, fu, huku, fu. Kuna mtu maskini nguo ameazima, amekuja kusali kwa sababu yuwaswali mbele za watu, ameazima nguo za kuvaa. Wewe waonesha udi, wewe waonesha perfume zilivyo, wewe waonesha mswala wake huyo. Kuna mtu nasikia ni visa napewa, mimi si swali huko, Akitaka kutandika mswala wake, angalia na huku na huku, watu ambao hawana ruhusa kuukanyaga wakanyage zulia la msikiti, si mswala wangu, wako wamejaa. Kwa hivi tuambiwa katika hadithi nyingine, hadithi sahih, ukosefu wa tabia za Ramadhan zaweza kutuletea hasara hii. Asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yadaa qawla zuri, yule ambaye hawezi kuacha kusema uongo, wala amala bihi, na kutumia mambo ya uongo. Kuna uongo kusema, kuna uongo kutumia vitu, chakula chako ukawaghushi watu, ukachukua mafuta mabaya ukapikia chakula watu, ukachukua mchele mbaya ukapika, wewe wajua hawa hawana namna, watanunua tu. Uongo kusema, uongo ku
Chakula.
chakula. Kuna sengenya ambazo zinajaa katika mwezi wa Ramadhani.
Sheikh, naomba tuna dakika 2 kuweza kufunga kipindi.
Dakika mbili hizi wacha nimalize hii habari ya kusengenya. Kuna kusengenya Kiislamu, wakujua wanawake wamekatazwa kusengenya, lakini ni lazima wasengenye. Sasa wanatoa staili yao ya Kiislamu ambayo itawafanya wao iwe ni halali kusengenya. Hujawasikia? Wallahi astaghfirullah, wallahi astaghfirullah, Mwenyezi Mungu tupe msamaha, wallahi lazima tumseme. Ukaona watu watakusengenya, kwanza waanza na astaghfirullah, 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 fulani atatutia motoni bwana, astaghfirullah, astaghfirullah. Iko hakuna.
Iko.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Shukran sana Sheikh. Mtazamaji, tumefika tamati katika kipindi chetu cha Dira ya Mwanamke. Tumeweza kujifunza nini hii leo katika kipindi chetu? Ukarimu wa kutoa, alafu pia usidanganye hata kwa kupika kwako, usimpe mwenzako kitu mbaya, usimpike kitu chakula mbaya. Pia ni mambo muhimu. Tuliambiwa tusisengenye, haswa wanawake, licha kwamba pia wanaume wanasengenya, lakini tunaongoza.
Nitakukata, kuna jambo ninalisahau kwa maneno yako umenikumbusha. Ni makosa katika dini ya Kiislamu kutoa chakula kuwapa watu ambacho wewe huli. Kuna kuwa huli miko kwa maradhi, huli kwa sababu ya pengine whatever, lakini ikawa wewe wawachagulia watu chakula kibaya kwa hadhi yako wewe, chakula kile ulichowapa watu wewe huli, kinarudishwa chakula namna hiyo na Uislamu. Usijifanye. Tuenda vizuri?
Tuende. Nukta hiyo ya Sheikh sipunguzi siongezi, langu naambia shukran sana kwa kuweza kutegea Dira ya Mwanamke. Nashukuru wote waliweza kufanikisha kipindi hiki. Insha Allah juma lijalo.
Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama. Alitunukiwa sura nzima, oh,